Watu wa akhera wapo duniani na watu wa duniani vile vile wapo duniani, na watu wa akhera wako hapa hapa duniani. Ina maana dunia imebeba watu wote. Watu wa dunia wako hapa hapa duniani na watu wa akhera wako hapa hapa duniani, bado wapo. Wengine ndio washatangulia, lakini wengine wapo. Ndio hivyo hivyo, na sisi tutakwenda huko huko. Si kila anokwenda akhera kwamba ndio mtu wa akhera, anakwenda hana budi tu, kwani kila anokwenda Pemba Mpemba. Sasa hiyo ndo kazi. Kila anokwenda bara mtu wa bara, kila anokwenda Uchina mtu wa China, kila anokwenda Japani mtu wa Japani. Na mifano iko hapa hapa. Si kila anokufa kenda akhera kwamba ndo mtu wa akhera. Anaweza akawa kenda akhera lakini akawa si mtu wa akhera, mtu wa duniani, na ndo hapo atakapolia. Ndo maana Mwenyezi Mungu akagawa, bal tuthiruna alhayata dunia, nyewe mmeathirika zaidi na maisha haya ya dunia, nyewe mmeathirika na haya maisha ya dunia. Kwa hiyo huyu alioathirika na maisha ya dunia, hata akifa akenda akhera, huyu anakwenda na dunia yake. Sasa akimwelekea Mwenyezi Mungu kule ana dunia, na wakati huku Mungu kashasema sitaki muathirike na maisha ya dunia, unakwenda nayo huko maisha yako ya dunia. Utajua kwa nini huko. Ukifika huko ukiulizwa wajibu utumbo. Waweza kuulizwa jambo ukajibu Manchester, ukajibu Liverpool, ukajibu vitu vya ajabu ajabu, wajulikana sasa kwamba wewe uliathirika na maisha ya dunia. Waweza kuulizwa jambo ukasema mke wangu sijui nani na nini, watoto wangu. Ndo mtu anakufa anataja dunia yake, anasema jamani, mke wangu jamani, mumtunze huyo. Atunzwe vipi? Akaolewe, amalize eda, aolewe, ndo atatunzwa vizuri. Sasa atunzwe na nani sasa? Wewe ulifikiria vipi? Ala, kwani harage hizi bwana? Lazima watu wakae wafikiri, wasifanye mchezo bwana. Haya mambo ya Mwenyezi Mungu lazima yatizamwe kwa vizuri, lazima tuwe na macho ambayo yataweza kulenga mbali tukamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima hali hiyo hiyo. Haikuwa hivyo tutatafuta ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa akhera yupo duniani, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wal akhiratu khairun wa abqa, akhera itakuwa ni bora tena yenye kubakia. Si kwamba itabakia kule tu, hata hapa duniani watu wapo wa akhera. Ina maana hapa akhera waiona inapobakia akhera, Mpaka leo dini si unaiona ipo, imekufa dini. Wal akhiratu khairun wa abqa. Tazama jibu hilo, wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ndio itakuwa bora tena yenye kubakia. Duniani tunawatafuta makafiri wote wakushanyane, wavutane, wachawi, wanga, washirikina wote, iweni dini ya Mungu kama mtaweza. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ndio bora tena itabakia. Kitakuja kiyama, haya watu hao wanakwenda na wanakwenda na ushuhuda wao kwamba wao wal akhiratu khairun wa abqa. Mtu anaondoka, ukitaka kujua kama mtu anaondoka, wal akhiratu khairun wa abqa, unamsikia mtu anaondoka, roho yake inatoka, anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wal akhiratu khairun wa abqa. Ujue huyu kwake yeye akhera ndiyo bora kuliko dunia. Akhera ndiyo ambayo bora kwake yeye na imebakia. Lakini ukilisikia jitu linasema gari yangu hiyo, gari yangu hiyo, jua kwamba hili wa athara alhayata dunia, hawa ndio wale ambao walioathirika na haya maisha ya dunia, wameathirika nayo. Maisha ya dunia ni hatari kuliko virusi vya ukimwi. Ukiathirika na maisha ya dunia ni hatari kuliko virusi vya ukimwi, kwa sababu hivyo virusi vya ukimwi vimepatikana, au ugonjwa la ukimwi limepatikana watu kwa sababu ya kupenda dunia.